Kwa ajili ya hiyo ndoto. Sasa kabla sijaongeza Lissu, kuna maswali mengi labda sijui uyajibu, kama Godbless kutaka pia kumsaidia, maana kuna ambayo specifically inauliza kwamba kwa nini Tanganyika hawajisifii na hawajivunii swala la serikali yao na kwa nini isisaidie Zanzibar iweze kupata mamlaka yake kamili. Lissu, karibu sana. Yapo mengi na ninaweza nikakukumbusha kama unaweza ukajibu, alafu ndio turudi tena kuteka nadhari.
Nikumbushe tafadhali, nikumbushe.
Haya, kulikuwa na swala moja ambalo lilikuwa linazungumzia federation, hili swala la federation au shirikisho kwamba liwe la aina gani. Kulikuwa na swala la usalama, excuse ya usalama kwamba kwa nini muungano huu ni muhimu, ni kwa sababu za usalama, unaizungumzia vipi? Alafu kulikuwa na hii ya kwa nini Tanganyika hawajisifii au hawapiganii Utanganyika wao. Kuna nyingine nitakuja tena na hiyo ya decree ya Shangazi Fatma. Kwa haraka hizi ndo nimenote, alafu kuna mengine ninaangalia hapa kwenye notes zangu.
Okay, asante. Nitaanza na la Fatma la decree.
Sawa. Sawa.
Hayo mamlaka ya kutunga decree, ya kutunga sheria kwa ajili ya mpito, kuna kwenye sheria huwa kuna kitu kinaitwa transitional, consequential, rarara. Mamlaka ya kutunga sheria za mpito na za mambo yanayotokana na sheria inayopitishwa, sheria kuu, iwe ni katiba au mkataba wa muungano kama in this case. Hayo mamlaka yapo kwenye Articles of the Union. Kwa hiyo ni ule mkataba wa muungano ulimpa rais wa Jamhuri ya Muungano, ambao makubaliano yalisema atakuwa Nyerere. Kumbuka Articles of the Union zimekuwa drafted na Roland Brown
Support kusikia. Umesema Articles of Union zimekuwa drafted na Roland Brown.
kwa amri kwa ajili ya masuala yatokanayo na mkataba huu. Provisions ni amri na mamlaka ya amri alipewa Nyerere. Ndio maana alitunga hizo decree. The issue though ni kwamba fikiria muungano ni wa tarehe 26 umekuwa
Yeah, okay, we can hear you now.
Hello?
Yes, ulikuwa unazungumzia hiyo ya Roland Brown, umesema kwamba muungano ulikuwa
Nimesema kwamba haukuridhiwa muungano hizo Articles of Union zimetungwa na Roland Brown kwa instructions za Nyerere, zinampa Nyerere mamlaka ya kutunga sheria kwa decree kupitia bungeni.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana alitunga hizo, but the point ni kwamba Nyerere alikuwa amejiandaa well in advance. Wanapotunga hizi decree tarehe 26, manake ni kwamba haya ni mambo ambayo ameshayafikiria muda mrefu. Mnanipata?
Ndio.
Ameshayafikiria. Ndio maana siku ya muungano ni siku ya decree. Katiba ya Tanganyika itakuwa katiba ya Zanzibar, itakuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Nembo za Tanganyika zitakuwa nembo za Jamhuri ya Muungano. These are things that you can only do with prior preparation. Unanifahamu?
Ndio.
Sasa kwa hiyo hilo niliache hivi. Nirudi kwenye hoja ya federation.
Ndio.
Federation kwa maana hii ya tume ya Warioba, sio?
Ndio.
Ya tume ya Warioba na tume ya Nyalali na tume ya Kisanga. Ukiwa na federation maana yake ni kwamba kunakuwa na mgawanyo wa mamlaka kati ya nchi mbili au mamlaka mbili ambazo zinafanana, zina haki sawa.
Ndio.
Mnakubali kutengeneza mamlaka ya tatu ambayo mtayachangia. Hiyo ya serikali tatu ni kwamba yale mambo ambayo tunayachangia tuyatengenezee utaratibu wake mahususi wa kuyashughulikia, alafu huku kwingine kila mtu na ya kwake. Ndio idea ya serikali tatu.
Ndio.
Aboud Jumbe, Alhaji Aboud Jumbe, rais wa pili wa Zanzibar, aliandika anniversary ya muungano mwaka 94. Na Jumbe anasema kwenye kitabu chake The Partnership, 30 years of nini, miaka 30 ya dhoruba.
Ndio.
The original intent ya muungano ilikuwa huu muungano wa serikali mbili ulikuwa ni uwe wa mwaka mmoja, na hii kitu ameandikia sana Profesa Shivji kwenye maandiko yake on the ulikuwa uwe wa mwaka mmoja, halafu mwaka unaofuata ilikuwa itengenezwe katiba ambayo itakuwa ni katiba ya kudumu ya muungano sasa.
Ndio.
Na Jumbe anasema kwenye the intent all along ilikuwa ni kutengeneza shirikisho. Zanzibar ina mamlaka yake, Tanganyika ina mamlaka yake, halafu kunakuwa na mamlaka ya nini? Ya pamoja. Hakukuwa na take over ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini hamfahamu mwaka 65, mwaka 65 ulipofika huo mwaka wa kutengeneza katiba ya kudumu sasa ya muungano, Mwalimu Nyerere na chama chake sasa kimekuwa chama kimoja, amevunja mfumo wa vyama, kisha katiba ambayo ilisema kwamba hayo mambo yaliyokuwa yafanyike kwenye mwaka mmoja yakaahirishwa mpaka hapo itakapoamuliwa tena, itakapoamuliwa vinginevyo. Kwa idea ya kutengeneza katiba ya kudumu ya muungano ikaahirishwa, ilikuja kupatikana mwaka 77. Ndio maana kwa miaka 12 tulikuwa na kitu kinaitwa interim constitution. Katiba sio, in fact
Ya mpito.
tunaita kwa makosa katiba ya mpito. Interim sio mpito. Interim sio mpito, mpito ni transition ya muda,
Ni ya muda.
something that is not permanent. Interim injunction sio final injunction, ni interim ya muda. Kwa katiba ya muda ikatumika sasa kama vehicle ya kutengeneza katiba ya shirikisho ambayo kwa msimamo wa Aboud Jumbe ndio ilikuwa original intent ya muungano.
Ndio.
Sasa hayo maneno aliyaandika Jumbe mwaka 94, miaka 10 baada ya kuwa amelazimishwa ameng'olewa madarakani. Mwaka 84 wakati anang'olewa madarakani, kulikuwa na nini? Hoja yake ilikuwa nini? Hoja yake ilikuwa hiyo hiyo kwamba mbona sasa tumeingia katika muungano ambao Zanzibar inamezwa, kila kitu ambacho kilitakiwa kifanyike hakijafanyika, halafu yameletwa mambo ambayo hayakuwepo kabisa katika nani Articles of the Union, kama kuhamisha madaraka juu ya serikali ya Zanzibar kuyafanya ni masuala ya muungano. Kwa mfano, ukiangalia hata katiba ya leo kuna whole chapter inayozungumzia Revolutionary Government of Zanzibar. Inafanya nini kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano?
Yes.
Kwa sababu imemezwa. Kwa kama katiba ya Zanzibar ni sehemu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, manake ni kwamba hili bunge la Dodoma linaweza likaibadilisha mamlaka za kiserikali za Zanzibar. Sio kama nani?
It's true. Yes, yes. Yes.
Sasa yote hayo Jumbe ndio ilikuwa ugomvi wa mwaka 83 84 uliompelekea akang'olewa madarakani, kwa sababu for once he stood up and said no, mnatumaliza. Na kwa kusema no akang'olewa madarakani.
Na ndio maana hii habari ya nchi moja hii
Ndio.
ambayo iko kwenye ibara ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano sasa hivi. Ukisoma ya kwanza sasa, Tanzania ni nchi moja na Jamhuri ya Muungano. Hayo maneno ni ya mwaka 84, miaka 20 baada ya Muungano. Kwa sababu they had to answer Aboud Jumbe. Kwa sababu Aboud Jumbe alikuwa ameassert nani ya Zanzibar, national identity ya Zanzibar.
Ndio.
Kwa kumjibu haikuwa kumng'oa tu madarakani, kubadilisha katiba vile vile, kuhakikisha kwamba hakuna doubt tena kwamba nchi ni moja, Tanzania. Na ndicho alichokisema Nyerere kwenye mjadala huo huo wa mwaka 84 kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba tunachukua madaraka ya Zanzibar. Lengo la kuwa na mamlaka mambo ya muungano ni kufafanua yale ambayo sio ya muungano ya Zanzibar ili tuyaingize kwenye mambo ya muungano. That is to say yawe under mamlaka ya bara. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hii swala la federation, serikali tatu, in fact sio hoja ya Nyalali. Nyalali ameipata kwa Aboud Jumbe 1984. Ndio tume ya Nyalali 1991 ikaipa baraka sasa za nini? Za Presidential Commission on Party Systems. Na hoja ya katiba mpya ilianzia wakati huo. Kwa hiyo shirikisho hili ambalo Warioba anapendekeza kwenye rasimu lina historia ndefu sana ya kudaiwa kama ambavyo nimesema.
Ndio. Swala la usalama, kulikuwa na swali kwa usalama kwamba ni kutokana na mambo ya usalama lazima tuwe na huu umoja au muungano.
Katika miaka karibu 60 tunaelekea, huu ni mwaka wa 57 wa muungano. Tishio la usalama wa Tanzania limetokea wapi? Uganda, Uganda, Uganda.
Oman sijui.
Tulivamiwa na Idi Amin.
Ehe.
Tulivamiwa na Idi Amin. Au unasema uongo?
Kweli.